Ametangaza ndoa rahisi kiasi hicho. Kunguni wewe ukae ili kanisa unazinizini kama mbwa za kirabuni, nitakuja kukutoa kwa lugha mbaya. Unayetaka vya mashera jiandae, tutakufungisha, utavaa shera. Umewahi kuzini? Amna cha shera jeupe, unavaa la krimu au jekundu au la papo. Huyo Dafroza anaitwa Froza, si hakuvaa shera, ndoa imekamilika leo, katokea kwa Yohana, wako wanamcha Mungu wanaendelea. Uliwahi kuzini? Ukisema tu sijawahi kuzini, tunawaita akina mama na manesi wanakukagua. Ukiangalia haujawahi, ulitengenezeshea bikira, Yesu anakupiga. Kwa sababu nimesikia sasa hivi na bikira mnaziunda. Lakini kwa maisha yako wewe unayofahamu, mimi nakupeleka mpaka kwa daktari. Nao manesi akichunguza akashindwa na kupeleka kwa bingwa, nithibitishie. Wale wako nidanganya, ndoa inafia hapo hapo. Ninyi ni nuru ya ulimwengu, ninyi ni chumvi ya ulimwengu. Usipoelewa kwa lugha ya upole, nayo lugha nyingine. Kucheka cheka kwangu na kulia kwangu msikugeuze na kudhani nitabadilisha uelekeo wa imani yangu. Usidhani, usifikiri, usitazamie hilo. Niko hivi, niliapa kuwa hivi, na wote wanaonifuata sharti wajikane, wabebe msalaba kisha wanifuate. Sijakwambia uje tu ambaye hujawahi kuzinizini, lakini saa unapofanya commitment, tunajicommit, unajiweka kwamba mimi sasa niko pamoja na wewe, unajiungamanisha, nitatembea nyuma yako. Hiyo saa umehesabu gharama.